Naam, karibu tena katika mwendelezo wa masomo yetu yanayohusiana na tiba asilia katika chaneli yetu pendwa ya Dr. Mbewa Tiba Asilia. Nikukumbushe usisahau kusubscribe kama wewe ni wa kwanza kuona video hii au kuona masomo mbalimbali yanayohusiana na tiba asilia kupitia chaneli ya Dr. Mbewa. Basi usisahau kusubscribe ili uweze kupata mwendelezo wa masomo mbalimbali. Basi kwa leo tutaenda kuangalia faida za mmea unaoitwa mnyonyo au mbarika. Huo ndio mmea wa mnyonyo kama mnavyoona hapo. Basi huu mmea una kazi nyingi sana katika tiba asilia, nyingi sana, ni mmea mzuri sana katika tiba. Sasa ni leo nitakuelekeza jinsi ya kutumia huu mmea kwenye tiba mbalimbali. Tukianza na tiba ya maumivu ya miguu na mgongo. Utachukua huu mmea, utachuma hayo majani, utayachemsha au utayapasha moto, utakuwa unakanda kwenye miguu kama miguu inauma, au unafunga kwenye miguu kabisa, unaeneza kwenye mguu wote ambao unauma, unafunga hayo majani yakiwa yameshapashwa moto au yamechemshwa. Pia utachukua hayo majani utakanda kwenye mgongo kama unasumbuliwa na maumivu ya mgongo na kiuno, basi utakanda kwenye mgongo na kiuno kila siku asubuhi na jioni au asubuhi na usiku. Basi inshallah mambo yataenda vizuri na mgongo na kiuno itaacha kuuma au miguu itaacha kuuma kama utatumia vizuri kabisa kama nilivyoelekeza hapa. Basi kwenye upande wa maumivu ya mgongo na mgongo, kiuno pamoja na miguu nitakuwa nimeshaeleweka. Lakini pia unaweza ukatumia mafuta ya mnyonyo. Sasa tunama kwenye majani, tunahamia kwenye mafuta yake. Haya mafuta yana faida nyingi sana. Mafuta ya mnyonyo utayatumia kama mtu amevimbiwa au anasumbuliwa na gesi, atachukua mafuta ya mnyonyo kidogo, yani ni vijiko viwili, usizidishe, kwa sababu mmea wa mnyonyo una vimelea sumu. Ukichukua ukizidisha matumizi, basi itaenda kukusumbua, au akitumia mama mjamzito na akanywa mengi itaenda kumsumbua, kwa sababu huu mnyonyo una uwezo wa kuzuia hata mimba. Kwa hiyo nitatoa hili somo mbeleni, somo litakalofuata naamini Mungu akisaidia nitaelezea jinsi ya kutumia mbegu za mnyonyo au mafuta ya mnyonyo katika kuzuia mimba, yani uzazi wa mpango katika njia za kiasilia, maana wengi wanatumia vidonge vinawaasili. Kwa hiyo wewe mama mjamzito au wewe binadamu yoyote, usije ukazidisha matumizi ya haya mafuta ukanywa mengi, yanaenda kuharibu sehemu zako za humo ndani, utaenda kuharibika, hautakuwa salama, kwa sababu ukizidisha huu mmea una vimelea sumu, una uwezo mpaka kuua mtu. Huu mmea una uwezo mpaka wa kuua kiumbe yoyote. Kwa hiyo utatumia hayo mafuta kwa kunywa ili kuondoa gesi. Utakunywa mara mbili, vijiko viwili asubuhi, vijiko viwili na mchana vijiko viwili, au na usiku vijiko viwili. Basi utakuwa salama kabisa na katika hili tatizo la gesi, utaondokewa na ile tatizo la gesi kabisa na utakuwa safi inshallah. Basi pia utaweza kutumia haya mafuta ya mnyonyo katika kuweka nywele nzuri, nywele zako ziwe katika afya nzuri kabisa. Basi utakuwa unapaka haya mafuta ya mnyonyo ili kuweka nywele zako ziwe na afya nzuri kabisa na ziwe zina muonekano mzuri na mvuto mzuri kabisa, ziwe zinavutia, nywele ziwe nyeusi, zisiwe nywele ambazo zinakatika katika. Sasa wewe dada, wewe mkaka ambaye unataka kufuga nywele, basi tumia mafuta ya mnyonyo kwa kujipaka katika nywele zako. Inshallah nywele zako zitakaa vizuri kabisa na utakuwa safi katika nywele na nywele haziwezi zikakatika katika tena. Kwa hiyo hapo nimeelezea kuhusiana na mafuta ya mnyonyo pamoja na majani ya mnyonyo. Nitakuja kuelezea katika somo lijalo kuhusiana na uzazi wa mpango kwa hawa wanawake wanaotaka kutumia njia za uzazi wa mpango wa asilia. Utachukua hizo mbegu za mnyonyo na nitaelezea vizuri katika somo lijalo kuhusiana na uzazi wa mpango, lakini leo nitaelezea kuhusiana na mambo mengine hii kwenye tiba ya mnyonyo. Kwa hiyo hayo mafuta utapaka, mafuta utakunywa kama nilivyoelezea, lakini usinywe mengi katika kuondoa gesi. Pia unaweza ukatumia mnyonyo kwa kutibu kaswende. Nielewe hapa. Utachukua mizizi ya mnyonyo. Ukishaichukua mizizi ya mnyonyo, utaipondaponda vizuri na utachemsha, utakuwa unakunywa wewe unaisumbuliwa na kaswende ama kisonono, basi utaenda kuondoka na tatizo hilo, utakuwa safi. Utakunywa katika kikombe cha chai au katika glasi moja ambayo umeshachemsha hiyo mizizi yako, basi utakuwa unaweka kwenye glasi unakunywa, unaweka kwenye glasi unakunywa. Lakini pia hiyo hiyo minyonyo mizizi yake huweza kuondoa tatizo la minyoo au safura. Mtu atapona minyoo au safura Atakuwa salama kabisa kwa kunywa hayo hayo maji ambayo umechemshia mizizi ya mnyonyo. Utakuwa unakunywa wewe mwenye minyoo, wewe mwenye safura, basi utapona hiyo safura yako na utakuwa safi kabisa katika hilo tatizo, utakuwa umeondokana na tatizo hilo. Naam, niseme niishie hapa, sina la ziada tena. Nikukumbushe usisahau kusubscribe kama ni wa kwanza kuona mwendelezo wa video hii, basi usiwe mchoyo wa fadhila, uweze kusubscribe ili uweze kupata masomo mbalimbali yatakayokuja katika chaneli yetu ya Dr. Mbewa. Na mawasiliano zaidi inapatikana kwa namba za 07 83 73 57 92 au 0626 10 40 51. Nitafute WhatsApp kwa namba ya 07 83 57 57 92. Utanitafuta na tutaongea mambo mengi kwa ushauri na mambo mbalimbali ya kuhusiana na tiba asilia. Basi dokta wako Dr. Mbewa nipo kwa ajili yenu Watanzania wote, na dawa tunatuma mikoani kote, tunatuma mpaka nje ya nchi. Wewe uliopo Kongo, wewe uliopo Kenya, usijiulize utapata wapi dawa, utazipataje dawa za Dr. Mbewa. Basi dawa zinapatikana, tunapatikana Gongo la Mboto, Dar es Salaam, tunapatikana Mabibo. Wewe uliopo Ubungo utafika Mabibo sokoni, Mabibo mwisho utapata dawa zetu. Wewe uliopo Gongo la Mboto utafika Gongo la Mboto mwisho utapata dawa zetu, utawasiliana na sisi kuweza kukusaidia tiba mbalimbali. Dawa zinatumwa mikoani kote, dawa zinatumwa nchini kote. Tupo kwa ajili yenu, tupo kwa ajili ya kuondolea matatizo. Na niwakumbushe tu, sisi binadamu hatuwezi kuondoa maradhi, lakini pia Mungu ndio mwenye kuweza mambo yote. Kwa hiyo tunatumia dawa na kumtegemea Mungu na kumtanguliza Mungu, maana bila Mungu hakuna jambo lolote litakaloendelea katika chini ya jua. Niwatakie utendaji mwema wa kazi zenu. Shukrani sana.